Unamweka ardhini kama mbegu, kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho. Tunamwomba Mungu kwa imani, yeye ambaye kwake vitu vyote vinapata uzima, amfufue ndugu yetu na kumwingiza kwenye uzima mpya, amfanyie huruma wakati wa hukumu, aokolewe na mauti na kusamehewa madeni yake, apatanishwe na Baba na kuchukuliwa mabegani pa mchungaji mwema, na hivyo astahili kupata furaha ya milele na kukaa miongoni mwa watakatifu katika jamaa ya mfalme wa milele.
Kama ungezikumbuka dhambi, e Bwana, nani e Bwana angesimama? Toka chini na kulilia, e Bwana,
Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia huyu mtumishi wako katika uzima huu. Mema hayo yote yawe kwetu ishara ya wema wako na ushirika bora wa watakatifu katika Kristo. E Bwana, uyasikilize maombi yetu kwa huruma yako, mfungulie mtumishi wako milango ya paradiso, nasi tuliobaki nyuma tutulizane kwa maneno ya imani hadi tukutane sote katika Kristo tupate kupaa naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Peana utaratibu wa kutoa jeneza la mpendwa wetu kwenda kuweka kwenye gari na kuanza safari. Naomba ni
Hapo hapo hapo, nguvu hapo, nguvu hapo, nguvu hapo.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Na raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Bikira Maria salama ya wasafiri, Mtakatifu Christopher, tuombe Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki hawa na wote watakaosafiri leo kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu Andreas katika safari yake ya mwisho.
Utuombee. Utuombee.
Wabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana nyote na Mungu abariki sana. Tuendelee kuombea wenzetu katika safari.
Asante, asante, asante Baba Askofu.
Iwe sitara yangu Bwana.